Nyumba salama, nyumba salama, Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Amen.
Amen.
So happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tunawakaribisha tuweze kujifunza tena kwa pamoja kuhusu kanuni zinazotusaidia au ambazo zikipuuzwa zina matokeo yake ni matatizo ya ndoa katika maisha ya Wakristo. Vitu ambavyo tunafaa tuwe tunavifahamu ama ambavyo tulikuwa tunafaa tuvifahamu kabla tuweze kuingia kwenye ndoa, ambavyo vinaweza kuwa vimechangia kwenye maisha yetu tatizo tulizo nazo siku ya leo. Katika siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ambavyo mnaona hapo inasema nini? Inasema common practices, tabia za kawaida, tabia za kawaida katika ndoa, na tabia hizo na changamoto zake katika maisha yetu na jinsi ambavyo zimechangia kwenye ndoa za majuto, ndoa za huzuni, ndoa ambazo hazina raha katika maisha ya duniani. Tunaenda kujifunza taratibu na desturi ambazo zitakuwa karibu 7 ama 6 ambazo tunazifanya, ambazo tumezifanya tayari wengine, na ambazo unafaa uzifahamu kwa sasa kwamba nilikosea hapa, ndiposa ukaweza kuelekeza watoto wako jinsi inavyopaswa, ndiposa na wao wasije wakarejea nini hayo hayo makosa. Okay? Naweza kuomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza neno lako, zungumza nasi. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen.
Amen. So the common practices, in fact, kama ningelipenda title nzima ingefaa ikuwe kwamba the common deceptive practices. Desturi za taratibu ambazo tunazifanya ambazo ni danganyifu, ambazo zimewaingisha na zimetuingisha, au kama hatujaingia bahati yetu nzuri, ama tumebarikiwa kama hatujaingishwa hapo, ambazo zinatuletea ama zilizofanya tukajipata katika hali ambayo tulipo katika maisha yetu. Desturi za maisha ambayo tunayaishi sio desturi zote ambazo tunafaa kuzifuata katika maisha. Unapozaliwa na kulelewa, kila mmoja wetu amelelewa katika desturi fulani. Inaweza kuwa utamaduni wa Mkisii, utamaduni wa Mkuria, utamaduni wa Mjaluo, utamaduni wa Mluya, au utamaduni hata wa Masai. Unapozaliwa katika utamaduni huo, Mswahili akasema ya kwamba mwacha tamaduni au mila ni nini? Ni mtumwa. Sasa inapokuja kukua kwenye hali ya Ukristo, Mkristo kuna tamaduni ambazo hauwezi ziambatana nazo na ukakuwa Mkristo. Ni kweli jinsi ambavyo Mswahili anavyosema ya kwamba mwacha mila ni mtumwa, na ni kweli, sikatai. Mkristo anapoacha mila na tamaduni zao anakuwa mtumwa wa Kristo. Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa hapo hata hakuna haja ya kuaibika aibika kwamba mwacha mila ni mtumwa. Ni kweli. Wacha mila ni mtumwa, anakuwa mtumwa wa nani? Tegemea. Kama wewe unaacha mila kufuata mtu mweupe, unakuwa mtumwa wa nani? Wa mtu mweupe. Lakini ikiwa unaacha mila na kumfuata Kristo, then umekuwa mtumishi. Ndio maana ya neno mtumwa. Umekuwa mtumishi wa nani? Ehe, kwa hivyo hakuna haja ya kuaibika kwamba nikiwacha tamaduni nitakuwa mtumwa. Ni kweli, unakuwa mtumishi wa nani?
Kwa hiyo hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu kwa wakati mmoja na wakati mwingine bado wewe ni mtumishi wa tamaduni, haiwezekani. Kwa hiyo tunaangalia hapa desturi ambazo zinafaa kuwa zimefuatwa na Mkristo. Lakini sasa tunaangalia tamaduni ambazo Wakristo wamezifuata na bila kujua zimewaingisha katika mambo ambayo hayaleti raha na amani kwenye ndoa. Na pointi ya pili ni kwamba tunaangalia vitu ambavyo ni vipengele ambavyo muumbaji wa ndoa aliweza kuvipeana kwa manufaa ya kupata raha kwenye ndoa yenyewe. Aliyeanzisha ndoa sio tamaduni yetu ya Kikisii, Kikuria, Masai. Mwanzilishi wa ndoa ni nani? Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba, kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema, and God said, na Mungu akasema, tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, na yeye awe na nini? Na utawala juu ya samaki wa baharini, juu ya ndege warukao angani, na hata ng'ombe walio kule uwanjani. Basi 27 anasema, and God blessed them, na Mungu no, 27 samahani. And so, kwa hiyo God created man in his own image. Mungu akaumba mwanadamu kwa sura au mfano wake mwenyewe. In the image of God created he him. Male and female created he them. Kwa hivyo Mungu akawaumba kwenye sura yake. Kwa hivyo mwanadamu ameumba kwenye sura ya nani? Kwa hivyo anayetufahamu vizuri kabisa ni nani? Ni Mungu aliyetuumba. Na kama anatufahamu vizuri, basi anafahamu kinachohitajika kwa raha yetu, na hasa kwenye uhusiano wa mwanamke na nani? Aliumba mwanamume na nani? Na mke. Kwa hivyo anayefahamu jinsi mwanamke na mwanamume wanaweza ishi pamoja kwenye hali nzuri ni yule aliyewaumba, anayewajua, sababu alituumba kwa sura ya nani? Yake mwenyewe. Lakini sasa wewe ukienda kufuata maelekezo ya mtu mwingine ambaye hakufahamu, ambaye hajakuumba, maelekezo yake yatakuwa wapi? Yanakuelekeza katika sehemu ambayo itakuingisha matatani. Kwa hivyo aliyetuumba ni Mungu, na alipotuumba anasema ya kwamba, naomba tusome mstari unaofuata 28. And God blessed them, na Mungu kawabariki. And God said unto them, na Mungu akasema akawaambia, be fruitful and do what? Multiply. Kwamba wakuwe na nini? Una mazao na wafanye kitu gani? Kwa hivyo waliokuwa na waongelesha walikuwa na uwezo wa kuongezeka au kuwa na uwezo wa kuzaana, sawa? Sasa hapo tunapozungumzia uhusiano wa mke na mwanamume, hatuzungumzii uhusiano wa mwanamume kwa mwanaume. Unajua kwenye dunia tunayoishi kuna uhusiano aina nyingi. Kuna uhusiano wa mwanamume na mwanamke ambao wanasema bado ni sawa sawa, na kuna uhusiano wa mwanamke na mwanamke ambao wengine wanasema bado ni sawa. Lakini kwenye maandiko, aliyeumba mwenye akili aliyetuleta duniani, ikiwa wewe unaamini ya kwamba uliumbwa na ikiwa wewe unaamini ya kwamba wewe hujajipata duniani kwenye hali ya ajali, aliumba mwanamume na nini? Mwanamke, na akawaambia mkue nini? Mkue na mazao, mzeane. Kwa hivyo kama alikuwa na mpango wa kuzaana, basi ndiposa akaleta jinsia mbili pamoja, mwanamume na nini? Kwa hivyo vitu vinavyofanyika duniani hapo, napata mwanamume anasema anamuoa mwanamke mwenzake, kiwango cha kwamba mwanamume mwenzake anajibadilisha hata sura, anajibadilisha hata maumbile. Kama hana matiti anajiongezea nini? Matiti. Sawa? Kama hana makario makubwa anaenda anachukua makario ya pressure anaweka hapo. Sasa anakuwa mwanamume. Hayo yote hayawezi timiza agizo la Mungu aliyesema nenda mkakue na mkazaane. Rose, unanisikia vizuri? Kwa hivyo ndoa yeyote tunayoizungumzia hapa, hatuzungumzii ndoa hizo zingine, hizo sio ndoa. Sawa sawa? Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, aliyewaumba aliwaumba watu wanaofanana.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 5 inatuambia kwamba siku aliyowaumba aliwaumba mke na mume, akawaita jina lao Adam, kumaanisha wanafanana, sio? Kwa hivyo wanaoambiwa waje pamoja wazaane ni watu wenye jinsia, si jinsia, wenye asilia moja. Asilia moja kumaanisha ni mwanadamu kwa mwanadamu na wala sio mwanadamu na ng'ombe. Sawa? Kwa hivyo uhusiano wa mke na mume, yani uhusiano wa male and female kwenye maandiko ni wa mume na mume, samahani, wa mume na mke wenye asilia nini? Moja. Kwa hivyo kama ni ng'ombe mwanamume, ni ng'ombe mwanamume na ng'ombe mwana nini? Mwanamke, sio? Kwa hivyo ukipata mwanamume ambaye amegeuka, amepita mipaka, ameingia kwa mnyama, sasa huyo ameenda kinyume na utaratibu wa maumbaji, wa maumbile, sawa? Kwa hivyo hatuzungumzii hayo, hayo ni matope na wala hao sio mpango wa nani? Sio mpango wa Mungu, sawa sawa? Basi alipowaumba, jambo lingine ningelipenda kusema ni kwamba anapowaambia nenda mkazae, mkaongezeke, mkaijaze dunia, wanaoambiwa walikuwa wapi wakati huo? Walikuwa katika shamba la Eden, katika uso wa nani? By the way, mmewahi sikia kwamba watu walisema ya kwamba Mungu alisema wanaume wanadamu wajazane duniani? Mmewahi sikia? Okay, wangapi ambao mnajua mwanadamu anafaa ajaze dunia? Inua mkono nione kama mnajua hiyo. Ati tuzaane tujaze dunia. Wangapi ambao wanajua maandiko yanasema hivyo? Kwa hivyo dunia hii kazi yetu ni kuzaa na kujaza dunia. Ni kweli si kweli? Mbona mnaogopa kuongea?
Kweli.
Ni kweli. Sasa acha niseme hivi, waliokuwa wanaambiwa nenda mkakue na mazao mkazaane, hawakuwa watu wenye dhambi. Walikuwa watu ambao wameumbwa tu na wako sawa, hawana nini. Ni watu wa asilia ya kiroho, au kwa njia nyingine ni watu wa cha nini. Kwa hivyo waliokuwa wanatimiza ahadi ya kujaza dunia ilikuwa ni watu wa cha Mungu. Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hivyo hakuna jinsi ambavyo mlevi mwanamume na mlevi mwanamke wanaweza timiza ahadi ama amri ya Mungu, nenda mkazaane. Sijui kama mnaelewa vizuri. Mnanipata vizuri? Hakuna jinsi ambavyo mwanamke kahaba na mwanamume kahaba wanaweza jaza dunia kulingana na amri ya Mungu. Mungu aliyekuwa anawaambia wazaane walikuwa watu watakatifu wa mchanani. Kwa hivyo ndiposa sasa sisi tutimize ahadi hiyo, lazima tukue kwenye ile nafasi ambayo Adam na Hawa walikuwa wakisikia agizo. Walikuwa watakatifu. Na usiniambie kwamba Mungu amesema tuzaane. Amesema tuzaane, nani wazaane? Alikuwa anaambia Adam na nani? Na Eva, sio? Wanawake ama wazazi wetu wa kwanza waliokuwa watakatifu. Kwa hivyo huwezi niambia ya kwamba umepata mwanamume kule kwa barabara mvuta sigara na bangi, alafu naniambia mnajaza dunia na yeye. Hiyo dunia mnaojaza, mnajaza dunia na watoto wa shetani. Unajua unaelewa vizuri? Hapo nimeongea ngumu sasa. Mungu hakukusudia dunia hii ijazwe na watu wa kuuana. Dunia hii Mungu hakutarajia ijazwe na watu wanaopigana kwa nyumba. Dunia hii Mungu hakutarajia kwamba ijazwe na dunia hii ijazwe na watu ambao wanaenda kukua kunyang'anya bibi za watu. Waelewa? Mungu alikusudia dunia ijazwe na watakatifu. Anaowaambia nendeni mkakue mkazae mkue wengi, walikuwa watakatifu. Mungu hana tamanio ya dunia kujazwa na nani? Na wadhambi. Lakini sasa siku hizi hata mtoto mdogo atakuambia kwamba Mungu alisema tuzaane. Kwa hivyo kazi yake ni kuzaa, kufanya nini? Kujaza dunia. Anajaza dunia na vitoto vya shetani. Ama hapo nimesema vibaya? Sasa sisi ambao tumezaa, tumetimiza ahadi au la? Sisi ambao tumeshazaa tayari, tuko na wao tayari washakuwa wakubwa, wengine tunawalipia school fees. Ni watoto wa Mungu ama ni vitoto vya shetani? Hiyo ni ngumu, mwalimu anatutusi sasa. Hatutusi, hakuna ukweli nakuambia. Yohana 8, twende pale. Mtu achukue mic asome. Yohana 8:44 inasemaje? Mungu hakuwahi kusudia dunia hii ijawe na watu ambao wanaenda kuleta matatizo kwa wanadamu wenzao. Alitamania kwamba dunia hii ijazwe na watu wenye sura yake. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Ngoja kidogo niulize swali. Aliwaumba kwenye sura gani?
Yake.
Sura yake, sio? Kwa hivyo anapowaambia nenda mkazae mkajazane, wanaoambiwa wako kwenye sura gani?
Ya
Yake, sio? Kwa hivyo wangezaa wajaze dunia na vitoto vyenye sura ya nani?
Mungu.
Ya Mungu, sio? Sasa wao uliowazaa ni vitoto vya nani sasa wewe? Makori. Wale ambao wewe umewazaa ni wenye sura ya nani? Ukisoma maandiko, tuangalie hapo vizuri kwa kitu fulani. Maandiko kitabu cha Yohana 5. Kwa hivyo nawaambia hivi, point ya msingi hapa ni kwamba, ama ninaenda mbele ya masomo yangu. Kitabu cha Yohana, twende pale. Si Yohana, samahani. Nilikuwa nasema Yohana kwanza, sio? Achana nayo kwanza. Twende kitabu cha Mwanzo 5. Mwanzo 5, naomba nisomee mstari ule wa 4. Inasemaje? Ehe.
Siku za Adamu
Siku za Adamu
baada ya kumzaa Seth
baada ya kumzaa Seth,
zilikuwa miaka 800, akazaa wana
na akazaa wana
waume na wake.
waume kwa wake.
Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930.
Anza arudi mstari wa 3. Soma mstari wa 3.
Adamu akaishi miaka 130,
Adamu akaishi miaka 130, 130. Alafu baada ya
akazaa mwana wa sura yake,
akazaa mwana wa nini?
wa
Kwa sura yake,
Sasa sikiza vizuri.
sura yake.
Mungu aliumba Adamu kwa sura gani?
kwa sura ya Mungu.
Sura ya Mungu, sio? Okay. Kwa hivyo Adamu alikuwa anamfanani nani kwenye sura? Mungu, sio? Okay. Na Adamu alipoanguka, alipoanza kuzaa watoto, aliwazaa watoto kwa sura gani? Sura ya Mungu. Eh? Aliwaumba kwa sura yake, sio? Kwa hivyo Adam alizaa watoto wanaomfanana yeye, sio? So baada ya Adamu kufanya dhambi ya kula tunda, Adamu alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Mungu, wa Shetani.
Wa Mungu.
Yohana 8:44 inasemaje? Yohana 8:44. Ehe. Mko hapo?
40 na ngapi?
44.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Mtu unayemuita baba, wewe kwake ni nani? Wewe ni munijibu nyote, hakuna mtu ambaye hajasikia hiyo. Mtu ambaye ni baba yako, wewe kwake ni nani? Ni mtoto. So Kristo anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sasa sisi ni wa nani? Sisi ni watoto wa nani? Sasa ni vipi ambavyo Mungu aliumba watoto, samahani, aliumba mtoto anayeitwa Adamu, mtoto wake. Lakini sasa watoto wa Adamu sio watoto wa Mungu, ni watoto wa Shetani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Adamu alipofanya dhambi ya kuenda kinyume na maagizo ya Mungu, hakuzaa watoto kwenye sura ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Alizaa watoto kwenye sura ya nani?
Yake.
Sura yake. Adamu alipofanya kosa, alianza kufuata maagizo ya nani? Ya Shetani. Kwa hivyo akaanza kuzaa watoto wa nani?
Ya Shetani.
Kwa hivyo tunapoingia kwa ndoa, na unaingia kwa ndoa na mtu ambaye hajamkubali Kristo, mnasaidia shetani kuzaa watoto. Hapo nimesema ngumu ama ngumu sasa? Unamsaidia shetani kuzaa nini?
Watoto.
Watoto. Na ndio maana Mungu anang'ang'ana hawa watoto awakomboe, afanye kitu ambacho kwa Kiingereza wanaita awaadopt. Sio? Si ni hivyo? Anakuja tu adopt, kumaanisha anatununua kwa gharama kutoka kwa baba mwingine tukue watoto wa nani? Ndio maana anasema hivi, Mungu hakutarajia dunia hii ijazwe na vitoto vya nani?
Ya Shetani.
Ehe. Kwa hivyo ndoa, unapozungumzia ndoa, ndoa inayozungumziwa kwa maandiko ni ndoa ile ambayo Mungu amebariki. Yaani maanisha ya kwamba watu ambao wameingia kwa ndoa kulingana na mpango wa nani? Mpango wake na taratibu za nani?
Zake.
Okay? Kwa hivyo tunaposema Mungu alikusudia watu wazaane na wajaze wakuwe wengi, hakukusudia ya kwamba sisi sasa Tukipatana mahali popote kwa mahindi, tujaze dunia na watu. Okay? Najua ni hiyo ni kitu ambacho siku hizi watu wanafanya, kwamba mtu anaamua tu kuingia kwa uhusiano na mtu yeyote, anafungua miguu, anapata mtoto, anasema kwamba ni baraka, tumejaza dunia na nani? Ya dunia ya Mungu tumejaza watoto, sio? Je, mnajua kwamba kuna wakati mwingine kuzaa mtoto duniani ni laana? Hebu angalia hapo. Kuna mwanamke aliyezaa mtoto anayeitwa Hitler. Mnamjua Hitler? Hitler kazi yake ilikuwa gani? Alikuwa muuaji, sio? Jemedari wa vita, sio? Wagiriki. Haya, kuna mtu ambaye amezaa mtoto ambaye leo usiku ama hata ukiwa hapa ashaenda akakuibia mahindi kutoka kwa store ya mahindi. Sasa huyo mtoto aliyemzaa ni mbaraka? Pana, amekuwa laana. Isipokuwa mzazi wake labda hakujua ya kwamba anafaa akuwe makini asije akazaa watoto wakakuwa laana duniani, sio? So ndio maana tunasema ni nini desturi zilizo mbaya tunazozifuata ambazo zimetuingisha kwenye taratibu za familia za shetani. Ama mjui kuna familia za shetani pia duniani?
Iko.
Desturi ya kwanza au taratibu moja mbaya ama makosa ya kwanza tunayoyafanya kwenye ndoa, kosa la kwanza, kama unaandika andika. Sasa hapa nataka tufanye hivi. Nataka mnisikize, sikizeni vizuri. Hapa yani tushachukua nusu saa tayari, ama mimi naona mambo yangu. Sasa hapa tayari naomba kila mmoja utakuwa unaweka hii pointi chini, makosa ya kwanza, makosa ya pili, makosa ya tatu. Tukimaliza ujiulize hii, kwa hii makosa yote nimefanya ngapi? Ukigundua umefanya zote utajua hapo ndio makosa hii, hapo ndio matatizo yapo kwenye ndoa. Sawa? Okay. Kosa la kwanza ambalo tunalifanya kwenye maisha ya uchumba au maisha ya ndoa ni utani. Nimesema nini? Utani. Utani ni kitu gani? Utani ni kitu gani? Kiswahili nzuri, Kiswahili rahisi, Kiswahili cha Kenya. Utani ni nini?
Kutaniana yaani.
Kutaniana ni nini? Aya babangu anjete lakini haumaanishi. Sawa? Mimi niko tayari kuishi na wewe milele na milele lakini haumaanishi. Ngarakia yolo muya lakini haumaanishi. Huo ni utani. Sawa? Kitabu kinachoitwa Adventist Home. By the way, ukishaona pale H, samahani, A H, A H, A Adventist, H Home. Kwa hivyo si lazima sana chini nikisema sema, sawa? Wewe unafungua macho unajisomea ni wapi, ni paragraph gani. So ukiona 55 point, hiyo ni page. Ukiona ile point inayofuata 1, hiyo ni paragraph, sawa? Okay. So inasema hivi 55.1, uchumba unafanywa kwa roho ya kutania. Kuna watu ambao tumeingia kwa ndoa kwa utani. Utajuaje ni utani? Utani kwa Kikisii ni nini? Utani kwa Kikisii ama egosori. Ukagerana. Yaani umeingia kwa ndoa, unafikiria uko kwa ndoa na mwenzako, lakini kumbe anakutania. Ometeka mukwana ngoma nyomanda mswadi yobereke umbekereire alikuruma yaneiga. Kwa hivyo yeye aliongea kimchezo. Sawa? Kuna wanaume ambao na wanawake ambao wamespecialize kukuwa na mchezo au mzaha kwa ndoa. Inayofuata anasema ya kwamba hakuna neno moja linapaswa kusemwa wala tendo moja lisitendeke ambalo hutakuwa tayari malaika watakatifu kulitazama. Yaani wakati unapoingia kwa uhusiano na mtu au kwa ndoa na mtu, yaani huu ni wakati ambao kabla hamjaingia kwenye ndoa, yaani mraswa nyumba. Unanielewa vizuri? Wale ambao wanaelewa Kikisii, yaani hamjaingia into marriage. Kuna watu ambao wako na tabia ya kufanya vitu na kusema vitu ambavyo hawawezi tamani malaika wavione. Sawa? Kwa hivyo tusije tukawa watu ambao tunatamka tamka vitu ambavyo hatungetamani malaika afanye kitu gani?
Avioni.
Avione. Kumaanisha fanya kitu ambacho uko na ujasiri ya kwamba malaika wa Mungu niko na wao hapa. So niulize swali, mlipokuwa mnachumbiana, Makori mkao na wana, kwa mfano na Adali na mkao, wewe na mke wako, sawa Everine na mume wako. Mlipokuwa mnachumbiana, je, kuna vitu hamjaoana? Je, kuna vitu ambavyo mlivifanya ambavyo Mungu hamwezi tamani malaika aone? Kuna vitu mlifanya? Kama vipo vingi, basi jua hiyo ni makosa ya kwanza. Ndio maana ya kwamba ikishaingia kwa ndoa pia hivyo hiyo inaendelea, kumaanisha huyo mwanamume na huyo mwanamke kuna vitu wanaendelea kuvifanya ndani ya ndoa ambavyo hawatamani malaika waone hata sasa. Kwa nini? Alianza tabia wapi? Kule nje ya ndoa kabla hajaingia. So anapoingia kwa ndoa, sio aibu yeye kuendelea kufanya vitu ambavyo hata leo hataki malaika ajue ama aone. Kuna watu ambao wako na mabibi wanne, watano, wa sita kule nje. Kwa hivyo hamaanishi kwamba anafanya kwa ujasiri kwamba malaika alikuwa na mimi hapa, anafanya chini chini ya maji, sio? Na ndio maana unapata ndani ya mahindi, sio hiyo? Unajua mimi nilikuwa nafikiria kitambo ndani ya mahindi ya vijana ambao hawajaoana. Kumbe leo hii ndani ya mahindi sio vijana peke yake. Na hii misitu ya Lolgorian. Leo hii kwa hata watu walio na mabibi kwa nyumba utawapata usiku saa 1 kwa kisitu, kwa msitu. Haya anayoyafanya hapo, anatamani malaika yaone. Ameanzia wapi? Ameanzia yeye na Bochere kwa barabara, wakifanya mambo ambayo hawatamani malaika wayaone, walianzia huko kwa barabara. Saa hizi Bochere kwa nyumba bedroom anamngoja huko, na yeye ako wapi? Anafanya mambo ambayo malaika hataki malaika afanye kitu gani? Ajue. Ameendelea na ile ile tabia wapi? Kwa ndoa. Kosa la pili. Kwa hivyo namaanisha hivi, ule ambaye hajabahatika ama amebahatika kutooa kwanza. Ukiingia kwa uhusiano na mtu, usiwahi fanya neno lolote ambalo malaika hawezi weka nini? Tika. Akikwambia tufanye hivi, namwambia hiyo iko sawa sawa kulingana na Mungu. Akikwambia hapana, mwambie mimi sifanye. Akisema sasa wewe si mwanamke mzuri, mwambie basi itoshee hapo. Ushajua huyu sio mwanaume wa nini? Huyu sio mwanaume wa Mungu. Ni mwanaume mzuri, sababu pia ni mzuri kwa shetani, unajua hivyo, lakini sio mwanaume wa nani? Kosa la pili linalofanywa kwenye uchumba. By the way, naomba muelewe vizuri, hapa tuzungumzii makosa yanayofanywa ndani ya ndoa. Tunayazungumzia makosa tuliyoyafanya wapi? Kule nje. Sawa? Mazungumzo ya usiku. Hello? Wangapi ambao wako na simu? Inua mkono. Inua mkono mlio na simu, mliobahatika ama mliolaaniwa kukuwa na simu, sababu simu inaweza kuwa baraka ama laana kweli. Inua mkono. Sasa mlio na simu huwa mnalala saa ngapi? Hebu tusome hapo, si mnaona 56 paragraph 1. Walio na simu sasa, nataka uchukue hii picha ipeleke wakati ulipokuwa mchumba wa mtu, wakati ule. Rudisha wakati ule, sawa? Tabia ya kukaa hadi usiku sana ni desturi ama ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini haimpendezi nani? Mungu. Hata kama nyote wawili ni Wakristo. Saa hizi zisizofaa hudhuru nini? Afya. Hazifai akili kwa majukumu ya siku inayofuata na zinaonekana kuwa mbaya. Ndugu yangu, natumaini utajiheshimu kiasi cha kuachana na aina hii ya uchumba. Kuna uchumba ama urafiki ambao unapata mwanamume na mwanamke wanakaa hadi saa 2, saa 3 usiku wanaongea, hawajaoana. Inazungumziwa hapa. Sasa hii wakati huu wetu, labda baadhi yenu mlio hapa kwenye vijiji hivi vya kwetu hapa, inawezekana tuseme ni Makori, unampata kwa nyumba ya mwanamke fulani, wanachumbiana hadi saa 2 usiku. Wanaongea nini hapo saa 2? Hayo ni masaa ya uovu. Haya, kwenye tamaduni ya leo, kwenye desturi ya leo, kuna uwezekano mimi Wycliffe nitakuwa kwangu, lakini kwa simu siko kwangu, niko wapi? Kwa Bochere.
Mpaka saa 6 niko hivi kwa simu. Tunaongea wapi? Sasa masaa hayo ya usiku hatujakaa na yeye uso kwa uso kwa nyumba moja, lakini simu ishaniunganisha mimi na nani mpaka saa 6 usiku. Kwa hivyo kama ningepata nafasi ya kukaa na yeye uso kwa uso kwa nyumba moja ingefanyika. Sasa niulize swali. Boaz na mke wako mlikuwa mnachata hadi saa ngapi? Usinijibu, unajua we mwenyewe. Unaelewa? Saa 4 ni mapema. Saa 4, hey, mapema sana hii. Mnaochat kiwango cha kwanza hadi kichwa inakuwa joto. Sio? Mazungumzo ya nini? Hayo masaa unafaa ukuwa umelala, unaweka mwili ikuwe tayari kwa majukumu ya kesho, sio? Lakini hapo haujalala, uko busy kwenye mazungumzo. Ukifika masaa ya kulala imeingia saa 6 usiku. Ukiamka asubuhi unahisi kana hauko tayari kwa shughuli za nini? Za usiku. Ulianzia makosa hapo. Uchumba aina huo anasema kwamba natumaini kwamba utajiheshimu. Kwa hivyo Mama Makori, mzee unayempata kwa nyumba ya mwanamke saa 2, huyo sio mwanaume anayejiheshimu. Hapa nimewatusi, najua ni wengi wanaonisikiza. Niliwaambia kama ni kupigwa mawe upigwe mawe, lakini useme ukweli. Kuna wanawake ambao wako hapa ambao hawana wanaume kwa nyumba yao. Yaani probably either tuseme ya kwamba ulitoka kwako mlikosana na mwanamume, ama ukakuja huku kutafuta mume kwa mahali pengine, uko peke yako hapa. Kuna wanawake ambao kwa nyumba zao unapata mwanaume wanakaa wanaongea hadi saa 2. Ukijiuliza wanaongea nini hadi saa 2, unakosa hesabu. Na hata kama ni Wakristo wawili, elder wa kanisa ama pastor wa kanisa, haiwezekani kukuwa na mazungumzo hadi saa ngapi? Masaa za usiku. Watu wa jinsia mbili, haifai. Yaani ni heri nipate mimi na Daniel tunakaa hadi saa 2, na sio kuzungumzia mambo mengine isipokuwa kusaidiana, labda hiyo ni afadhali. Lakini ukinipata mimi na mtu anaitwa kwa mfano Naomi, kwa mfano sisemi, sijui kama mtu anafanya hivyo anaitwa jina kama hiyo, saa 2 usiku wameko kwa nyumba wanakaa, wameshapika, yaani tu kitu iliyokosa ni amka mpelekee maji yaoge. Hiyo tu ndio ilikosa, sio? Sasa vijana wa leo kuna uwezekano wamehamisha hiyo, hautampata kwa hiyo nyumba, utampata wapi? Kwa simu. Hadi saa ngapi? Saa 4 ndio hiyo, saa 6 ndio hiyo. Asifika saa 6 hivi hadi nalazimisha tu alale. Alafu asubuhi akiamka amechoka, hawezi hata fikiria kazi za siku aanze kufanya, sababu mwili mzima haujapata kupumzika. Malaika wa shetani wanakesha pamoja na wale wanaotoa sehemu kubwa ya usiku kufanya nini? Kwa hivyo nasema swali ni hili. Mnijibu vizuri. Wale ambao mmekesha kwa simu mkiwa hivi saa 2, saa 3 unamwambia I love you, saa 4 I love you babe, saa 5 I love you honey, saa 6 I love you. Mko na nani? Sasa swali, hiyo ndoa nani ataunganisha? Sasa mkishaunganishwa na shetani kwa nyumba itakuwa ni familia ya nani?
Shetani.
Ndio hiyo sasa. Sasa swali, nyinyi mlioingia kwenye ndoa mlikuwa mnakesha hadi saa ngapi? Nani kawaunganisha?
Shetani.
Kwa nini ni shetani? Ni kwa sababu haya masaa ni masaa ubongo unafaa ukuwa umetulia, sio? Sasa ukishaanza kuwa na mazungumzo ya usiku, kuoa ni wakati ambao ubongo ushachoka. Kwa hivyo ni wakati ambao shetani kwa urahisi anaweza tumia njia zake kuwasisimua kimwili na kuwaunganisha kimwili, ijapokuwa hamuunganiki kiroho. Ndio maana shetani anapenda kazi za usiku usiku, sababu akili inafaa ikuwa imefanya nini? Tuseme hivi, mtu anayefanya vitu vya usiku usiku ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho akili nusu imelala, sababu usiku akili inafaa ipumzike. Kwa hivyo uko macho ndio, mdomo unaongea, lakini somehow ubongo ushachoka, ushafanya kitu gani? Kuna sehemu ishalala. Kwa hivyo hauko sawa sawa, hauko timamu wa kuzungumza mambo yaliyo nini? Nyooka.
Huo ndio wakati shetani anaingia, anaweka mambo yake hapo, siku mbili tatu, siku ya nne unaingia kwa nyumba, umeshaona bila kuona dalili ya kwamba huyu mwanamke hanifai. Ukishaingia ndani unaanza hivi, nimejipata aje hapa? Umejipata kwa sababu akili haikukuwepo, shetani shawaunganisha tayari. Kwa hivyo mapumziko yanafaa. Ndio maana tunasisitiza ya kwamba usiku wa manane ukishakaribia saa 4 kila mtu awe kitandani. Hiyo ni somo la afya by the way. So ukigundua hivi, yaani ukigundua ya kwamba ni usiku saa 2, ni usiku saa 2, mwanaume hajalala, akakutukua simu. Huyu nani akakuwa simu mpaka na yeye, yaani huyu nani akakuwa naye kwa simu mpaka saa 2? Sio kama naelewa vizuri. Mnielewa vizuri? Kuna wanaume ambao unajua dunia hii tumeishi mahali ambapo vitu vingine ni fani fani sana. Mwanaume anaweza kuruhusu muguze mwili lakini usiguze simu yake. Hiyo ni maajabu ya Musa by the way. Kama kuna maajabu ya Musa. Simu hii hawezi ruhusu muguze. Kama alikuwa kwa bafu ikalia kibahati mbaya, hey, anafunga towel, anaacha kuoga kwanza. Akuja chukue aishughulikie kwanza. Kwa sababu hiyo sio simu na mambo mengine ndani, sio? So dalili ya kwanza kwa nyumba, ila mambo ya kuwa na mazungumzo ya usiku usiku yanaingia kwa ndoa, hayabadiliki. Unapata ni mwanamume ako kwa nyumba bado masaa ya usiku, ako wapi? Ako nje, sio kimwili, kiwapi? Kiakili. Makosa ya tatu, tamaduni tunayoifanya ya tatu. Kwa hivyo hapa nimezungumzia hii, naomba nisisitize, sababu ninajua hii inatendeka. Kama wewe ni Mkristo, by the way, haijalishi Muadventista, sijui Maranatha, sijui Pefa. Kama wewe ni Mkristo na una mume kwa nyumba, usiruhusu mwanaume mwingine kukaa kwa nyumba yako usiku. Hiyo ndio tuliyoita mtazamo wa uovu, evil what? Appearance. Usiruhusu mwanamume ako kwa nyumba hadi saa ngapi? Yaani so long as giza imeingia, hiyo ni masaa ya kila mtu kujiheshimu, akae wapi? Kwake. Ile point ya kwanza tulisema inaitwa namna gani? Ile makosa ya kwanza, desturi ya kwanza, utani. Mnaikumbuka? Utani inaingiana na hii ya tatu, kuchezea mioyo. Kuchezea mioyo. Hebu tuisome tuielewe. Kuchezea mioyo ni kosa kubwa sana mbele ya Mungu mtakatifu. Sawa? Kwa Kiingereza itakuwa inasema ya kwamba it is a grievous sin. Grievous, yani ni kosa linaloumiza Mungu sana. Kuchezea nini? Mioyo. Hebu tujue kuchezea mioyo inanukia aje? Sawa? Utajua kwamba huyu na huyu wanachezeana mioyo aje. Okay. Na bado wengine wataonyesha upendeleo ama upendo kwa mwanamke mchanga na kutangaza mapenzi yao. Kwa hivyo unapata msichana, unamwambia vile ulivyompenda, unamwambia mapenzi yako yote, sawa? Na kisha kuenda zao na kusahau yote juu ya maneno walioyazungumza na athari zao. Kumaanisha hivi, umepata mtu, umemzungumzia, umempea maneno manyororo, unayaelewa? Unamwambia maneno yote mazuri, ukienda unasahau. Yaani ulikuwa unaongea lakini haukuwa unamaanisha. So unaweka maneno mazuri, yeye huku ameenda kichwa inawaka, amejaa na maneno kwenye kichwa, lakini wewe umeshatoka hata ukumbuki kwamba ulikuwa serious. Na ukipata, nasema hivi, na uso mpya, yaani mwanamke mwingine mzuri, na yeye akija, uso mpya ukija, sawa, huwavutia na wanarudia maneno yale yale. Hujitolea kwa mwingine kwa umakini sawa. Kumaanisha hivi, so kama mimi ni Wycliffe, nimempata mwanamke, nimemwambia maneno nyororo, si mnayaelewa ya mapenzi, Nikishamwambia nikitoka na sahau, nikipata uso mwingine mpya namwambia yale yale niliyomwambia yule mwingine wa kwanza, na ninampatia attention ile ile niliyopewa wa kwanza. Hiyo ndiyo inaitwa kuchezea nini? Mioyo. Sasa swali, wangapi ambao wako kwenye ndoa na waliingia kwa ndoa wakiwa wamechezea mioyo ya watu 20 kule nje? Ama sio maajabu hayo? Leo utagundua kuna mwanamke ambaye yupo kanisani au anasema Bwana asifiwe kabisa. Kwenye simu hii kuna mtu ameandika rafiki, mwingine akaandika yoyote akaandika hivyo. Huyu anamwambia I love you with everything I have, sio nakupenda kila kitu nilio nayo, si kweli? Na anaambia mwingine masaa hayo hayo I love you with everything I have, kwa simu moja, wakati mmoja, wanaume wawili wa tofauti, na kuna uwezo wa kumbalance wote wawili. Kama ni mwanamume kwa mfano, amepata msichana mzuri kule nje, amemfurahisha. Kule kwa nyumba ameambia Nyaboke kwamba wewe ndiye kila kitu yangu, sawa? Akienda kwa barabara mpata mwingine anamwambia wewe ndio kila kitu yangu. Sasa kwani wewe una kila kitu ngapi? Sababu kama umeambia mmoja kwa nyumba wewe ndio kila kitu yangu, sasa ni gani imebaki? Ya kuja kuambia mwingine kwa barabara wewe ndio kila kitu yangu? Hakuna. Kumaanisha haya matamshi ni ya nini? Ni ya kuchezea. Ndio maana nasema ya kwamba kuchezea mioyo ni kosa kubwa sana mbele ya nani? Kwa hivyo mtu Mkristo anafaa ajue kuchezea chezea mioyo ni kumaanisha hivi, unavuta huyu unamwambia nampenda, wakati huo huo unaambia huyu nampenda. Kwa hivyo unapata kuna wanawake ama wanaume watano mara moja na wanaowaambia I love you. I love you so so much. Sasa hii so so much is minus what? Eh? So unapata ya kwamba kuna mwanamume ambaye labda kibahati mbaya yeye ameshaambiwa I love you, akamkimbisha akaingia kwa ndoa. At the same time hakujua ya kwamba kwa hii simu kuna mwingine pia naye aambiwa I love you so much. So huyu ashaingia kwa ndoa na mtu ambaye ashaambia watu kule nje tano I love you. Sasa huwa ndio unapata kwamba masimu zimewekwa passwords nyingi sana. Password hata mtu akikwambia akiweka password hivi hata ukiona password fulani ambayo hata akikupatia huwezi weka. Sababu anajua hapa kuna mtu nilishaambia I love you ambaye ndio unamuuliza, uliendaga wapi? Asemi nimeolewa, anasema niliendaga kazi. So unashangaa kazi gani kwa ndoa? Unarudi lini? Ah, mimi hata sijui narudi lini. Kwa sababu ameingia kwa ndoa na mtu tayari, na huku mwingine ashamweka wapi? Pending. Kwa nini? Labda hayuko sure na huyu vile ambaye hayuko sure na maisha yake mwenyewe. So labda akuja jaribu hapa, akisha kosa atoke bila mtu, kila mtu bila mtu kujua. Arudie yule aliyemwambia, ah, si nilikwambia mimi nakupenda. Wewe anashukuru umeningojea. Kumbe wewe unangojea mtu ambaye ashaingia kwake, ashaonja, ameona kwamba hii haifai. Akatoka tena kuja kutafuta nyingine. Kuchezea nini? Mioyo. Tabia hii itajidhihirisha katika maisha ya ndoa. Hey, ndio hayo sasa. Kwa hivyo mtu aliyezoea akipata Rebecca anamwambia, hey, you are so beautiful, I love you. Anapata yule mwingine kule, ah, yeah, you are beautiful, an angel. Hiyo tabia haitakoma akiingia wapi? Na hapa ndio makosa wazee na wazazi wanafanya. Anafikiria ya kwamba huyu msichana anapenda wanaume, labda akiolewa atatulia. Hakuna kutulia. Ngamutiga nyome usinakora kieke na atulia. Haa! Ndoa sio dawa ya nini? Ya usherati. Hebu sema hivyo. Ndoa sio nini? Utaingia kwa ndoa msherati na utaendelea na usherati ndani ya ndoa. Sema hivyo. Imekuwa ngumu kutamka. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo msiwahi fikiria ya kwamba by the way, hii ndio time yangu ya kujifurahisha, ya kujienjoy. So nitaambia huyu I love you, nitaambia huyu I love you, nikishaingia kwa ndoa nitatulia. Hakuna kutulia, ndio nakuwa nyang'au. So unapata msichana ambaye hana tabia kama hiyo, ama kijana ambaye hana tabia kama hiyo, anaanza kuogopeshwa. Ai, wewe hebu cheza kidogo, Unajua ukiingia kwa ndoa damu utakuja kugundua ulikosa kitu kizuri sana. So fanya fanya saizi hapo, ukiingia kwa ndoa utatulia. Hakuna kutulia. Nakumbuka baadhi ya marafiki zangu walikuwa wananiambia kwamba ai bana wewe ukijua ukijikaa kaa hivyo utakuja kukua mbaya ukiingia kwa ndoa. So fanya fanya mambo saa hii, fanya fanya saa hii. Ukishaingia kwa ndoa utafanya nini? Utatulia. Sasa swali ni hii. Mimi nishaingia kwa ndoa, nishatulia, sikufanya. Lakini wao walioifanya kwa ndoa lakini bado hawajatulia. Ni nini imekosa? Ni nini imekosa? Ni kwa sababu ndoa sio dawa ya nini?
Ya usherati.
Umenisikia vizuri? Kwa hivyo ni bahati yako mbaya ikiwa utapata mtu ambaye amezoea. Acha niwaambie hivi by the way. Kuna mwanamke makuli. Na wao denga wante pipi na ndao watu moroina anda koseka by the way. Asa nyo ni kawaida.
Roho mwiki.
Yaani hiyo sio big deal. Kukuambia I love you na kukuacha hiyo sio big deal, hiyo ni kawaida. Obe nje nare ngosoria. Mimi ni kwa mchezo jamani. Na kuna mwanaume ako hivyo hivyo. By the way, I remember nikiwa shule chuo kikuu. Sijui kama nilisema wiki iliyopita. Ukiingia kwa room, room ni hostel, maana tulipokuwa tunalala. Ukiingia kwa hostel saa 2 unampata akiwa na girlfriend fulani, labda ako mwaka wa kwanza, girlfriend wa kwanza. Mkienda lunch jioni akiwa lunch break, msichana wa pili anaingia. So one time nikamuuliza, "Hey bro, sasa hawa wote nani unayempenda zaidi?" Anamwambia kwa katikati ya wote hakuna anayempenda. Hii ni kupitia pitia tu. Hii ni raha. So namuuliza na anajua hivyo, namwambia mimi nishamwambia hakuna mahali tunapelekana. Na yeye akakubali, yeye ako sawa, anajua kwamba mimi na yeye ni kusukumana maisha taratibu campus, maisha yafanye nini? Yasonge. So nikijiuliza, huyu mtu akioa ako na uwezo wa kukaa na mwanamke mmoja? Hawezi, sababu hajazoea hiyo, sio hiyo. Hiyo hajui. Yeye anajua kukula hii na kule hii na kule hii na kule hii na kule, hiyo ni kwa siku. Yuna nawaambia sio kwa wiki, kwa siku moja. Kuna mwingine kitambo hivi Keroka pale nakumbuka yeye alikuwa anaambiwa yeye kwa siku yeye akienda kule pale apate moja mfurahishe kisha ingiana kwa nyumba the same same day. So unajiuliza Daniel, huyu mwanamume ama huyu mwanamke anaweza kaa na nani sasa? So ukiingia na yeye kwa ndoa, nani amekuambia atatulia? Kwa hivyo mtu asiwahi jidanganya ya kwamba nitakuwa nikicheza cheza alafu nibadilike nikishaingia kwa ndoa. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Ni Mungu tu akubadilishe. Lakini ndoa haibadilishi mtu. Kwa hivyo kama mtu ni wa kutembea tembea akiwa kijana kwenye uchumba, na hiyo ndio dalili moja ambayo binadamu nafikiria wakati mwingine shetani ametufumba macho. Labda umempata mtoto mmoja na mtu mwingine, kibahati nzuri tuseme, mama kibahati mbaya, sijui kama ni kibahati nzuri ama kibahati mbaya, yoyote ile. So alafu kagundua hamjaingia na yeye kwa ndoa. Baada yake umegundua ya kwamba umempata na bonche. Hamjaingia kwa ndoa. Sawa? Hamjaingia nini? Ndoa. Umempata na mtu na ashakupea mtoto. Alafu nasema labda atabadilika. Labda ni ile sijaingia kwa nyumba tikang'ang'ana so nyumba kusana kale kieke. Na so unakimbia unaingia kwa nyumba. So ukishaingia kwa nyumba unaingia sasa unagundua sio kwamba atawacha, ana upgrade game yake. Anaanza kuicheza chini ya maji, sio? Anaifanyia kule nje, kule mbali. Kumbe ile ilikuwa ni kitu ya kufungua macho ya kwamba by the way, kabla hata kuja kufanya kukuchezea na mwingine, mwanamume Mkristo kwenye ndoa, kwenye urafiki wa ndoa, yeyote anayekuambia tulale na wewe, huyo sio mwanamume wa kukuoa. Sababu kama hajakuoa anakuambia aje hivyo. So uko sure aje next time ataambia mwingine hivyo. Kama ako na ujasiri wa kuvunja amri hiyo ya kwamba hatuwezi lala na wewe basi kama hatujaoana, nani amekuambia hata ivunja kulala na mwingine ambaye hawajaoana naye? Sasa naye weka naye anje tu. So kama kuna ujasiri kulala na wewe kama hamjaoana, wewe sio bibi yake na una ujasiri kulala na yeye, nani amekuambia hana huo ujasiri kulala na mwanamke mwingine?
Dalili ya kwanza unaipuuza. Ya pili, unaingia na yeye anakupata, okay, ushamuona ya kwamba okay, nimempata na mtu mmoja. Unasema labda tu ni shetani, sio? Alafu tena kesho kutwa mwanaume mwingine anampata huyo huyo mwanamume anampata mwanamke mwingine. Nimekusamea. Mimi nakupenda sana, mimi nimekusamea. Tena kabla hamjafunga ndoa unampata na simu. Mtu anamwambia I love you. Unasema ama labda tu ni bila tujafunga ndoa. Tukifunga ndoa itafanya nini? Itaisha. Hayo yote ni dalili unaipuuza ukifikiria kwamba mkiingia kwa ndoa, mkiingia mbele ya pastor, sema sasa wewe ni mume na mwanamke, itaisha. Makosa ya ngapi? Hiyo ni ya tatu. Sasa tuone makosa ya nne. Makosa ya nne inaitwa nini? Wizi wa nini?
Wa mapenzi.
Sasa hapa ndio kila mmoja, nadhani kila mmoja hapa anaweza kuwa yeye ni mkosaji wa hii. Wezi wa nini? Hello? Wangapi ambao mmesema kwamba kwa hakimu subati huyo mduru musacha? Wangapi ambao mmewahi fikiria hiyo kitu kama hiyo? Habari. Umefika mahali unasema hakimu mduru musacha? Daniel. Umefika mahali unasema kwamba haki yule mwanamume amenyang'anya mke. Umewahi fikiria hivyo? Daniel, umefikiria hivyo? Makori, umefikiria hivyo? Unajua inaanzia wapi? Unajua inaanzia wapi? Hii ya kuibia mume inajua inaanzia wapi? Acha tuwaambie mahali inaanzia, tusome na nyinyi. Inaanzia hapa. Kijana anajifurahisha na jamii ama company na kupata urafiki na mwanamke mchanga bila wazazi wake kujua, hatendi sehemu nzuri ya Kikristo kwake au kwa wazazi wake. Yaani ukipata kijana amechukua msichana fulani, wameingia kwa urafiki bila wazazi wa huyu mtoto kujua, hajafanya kitu kizuri kwa huyu msichana na kwa wazazi wa huyu msichana. Okay? Kupitia mawasiliano ya siri. Mawasiliano ya nini?
Ya
Ya siri. Na mikutano, anaweza kupata ushawishi juu ya akili yake. Lakini kwa kufanya hivyo anashindwa kudhihirisha utukufu na uadilifu wa nafsi ambayo kila mtoto wa Mungu atakuwa nayo. Okay? Ndoa zinazofungwa chini ya ushawishi kama huu si kulingana na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Yule ambaye angemuondoa binti kutoka kazini, ambaye angevuruga mawazo yake ya amri ya Mungu zilizo wazi na nini? Na chanya za kutii na kuheshimu wazazi wake, si yule ambaye angekuwa mwaminifu kwa njia ya nini? Kwa wajibu wa ndoa. Yaani kumaanisha hivi, nafikiri nimesema katika njia ambayo sio salama. Yaani ukipata mwanamume anaiba akili ya mwanamke bila ruhusa ya nani? Ya wazazi, huyo mwanamume sio mwanamume ambaye anaweza wajibika kwa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wajibu wa mtoto wa kwanza kabla ya kuambia nakupenda, anafaa aambie Mungu na mzazi wake, sio? Sababu amri ya kwanza ni gani? Mpende Mungu wako na moyo wako wote, sio? Alafu mpende nani? Jirani yako kama unavyofanya nini? Okay. Jirani ya kwanza ya Rebeka ni nani? Mzazi. Kwa hivyo anafaa kabla kuambie wewe na kupenda, lazima kwanza apende nani? Mzazi. So mwanamume ambaye anachukua upendo wa Rebeka bila ruhusa ya mamake, amefanya kitu gani? Ameiba upendo wa nani? Wa Rebeka. Kwa hivyo huyo ni mwizi wa kwanza wa mapenzi. Sasa sikizeni vizuri. Sasa naomba muisikize vizuri kwa wanaume ambao mko hapa. Daniel, Boaz, Makori. Fanya hivi.
Kama ulienda ukaiba mapenzi ya mke wako bila ruhusa ya mzazi kwanza, na wewe pia usikuje kulalamika ukiibiwa mpenzi. Sababu huo wizi wa mapenzi nani kaanza? Wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukilalamika ya kwamba ameninyang'anya mpenzi wangu, ulikuwa wa kwanza kunyang'anya mapenzi ya mzazi mtoto wake. Ah, mwalimu hapana, hiyo umesoma wapi? Ndio hii hapa, soma hapo chini. Adventist Home 58 paragraph 1. Anasema aje? Usiibe, soma, soma bwana. Usiibe iliandikwa na kidole cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu juu ya mbao za nini?
Sama.
Za mawe. Lakini ni kiasi gani cha nini? Boaz, soma mbele.
Wizi wa siri
Wizi wa nini?
wa siri.
Wa siri wa mapenzi unafanywa na kusamehewa. Wizi wa siri wa mapenzi. Anasema hivi, uchumba wa hadha hudumishwa mawasiliano ya nini? Ya faragha, ya sirisiri. Hutunzwa mpaka mapenzi ya mtu asiye na uzoefu na asiyejua mambo haya yanaweza kumea wapi, yanaondolewa kwa kiasi fulani kutoka kwa wazazi wake na kuwekwa juu ya yule anayeonyesha kwa njia ile ile anayofuata.
Mmea wapi?
Kumaanisha hivi ya kwamba mazungumzo ya faragha, yani mazungumzo ya siri, unapokuwa unazungumza na mtu kisiri bila ruhusa ya wazazi, huyo mtu naye mzungumzia, utamwambia nakupenda, nataka tuoane, sio? Utafanya mapenzi ya huyo mtu ikuje kwa nani? Kwako. Atayatoa kwa nani? Kwa wazazi, sio? Ayaweke yote kwako wewe mwanamume, sio? Swali, mzazi wake alikuwa amekuruhusu kufanya hivyo? Hebu sikizeni vizuri. Mtu akienda kule nje achukue gari yangu bila ruhusa yangu, amefanya nini?
Ameiba.
Ameiba, sio? Na mwingine akuja niambie Wycliffe, nipe ile gari niende Lolgorian, nimpatie kifunguo, ameiba?
Aa.
Okay. Sasa wewe umempenda msichana, umemchukua, umemwambia I love you, ushamnunulia kasimu, ushampatia kapesa, umechukua upendo wake, sio? Haujaambia wazazi, na yeye amekuambia na mimi pia nakupenda. Swali ni hili, umeiba hujaiba?
Ameiba.
Umeiba nini?
Mapenzi.
Mapenzi ya nani? Ya wazazi. So wangapi ambao tuko wezi hapa ndani? Inua mkono.
Hawezi.
Sasa huo wizi ndio wizi wa kwanza. Uliiba msichana wa mtu na yeye akiibiwa unalipa. Kwa hivyo kitaratibu ya maandiko, taratibu ya maandiko, sikizeni vizuri. Taratibu ya maandiko ni hii. Mwanamume hana ruhusa ya kumtongoza msichana yoyote bila ruhusa ya mzazi. Hello?
Yes.
Maandiko yanasema hivi, waheshimu baba na nini?
Na mama.
Ehe, unawezaje heshimu baba na mama bila kuenda kuwauliza mama na mama, mnaonaje huyu mtu? Hebu swali ni hili, niulize swali. Hebu kidogo niulize swali. Daniel. Sasa kama hakuheshimu mama yake na baba yake waliomulisha miaka 17, wewe atakuheshimuje?
Hawezi.
Sasa ndio maana kwa nyumba uheshimiwi. Sababu ushamfunza mara ya kwanza kutoheshimu. Boaz, kama huyo hakuheshimu mama na baba nyumbani, wewe atakuheshimuje?
Hawezi.
Hebu niambie, mmekaa naye miaka ngapi? Ama ni njia nzuri nikuulize, umemlisha miaka ngapi? Umemlisha miaka ngapi? Niambie miaka.
Naenda kumaliza mwaka.
Unaenda kumaliza mwaka, hujamaliza mwaka. Okay. Baba yake amemlisha miaka ngapi?
18.
18. Okay. Sasa kama hawezi heshimu mtu ambaye amemlisha tangu akiwa mtoto mdogo aliyekuwa anamuosha na viosha blessed pale, hajamuheshimu, wewe unafikiria atakuheshimu siku ngapi? Ah.
Sasa kwa nyumba kama uheshimiwi, jua matatizo ya kwanza, haukukuwa mwanamume wa kujiheshimu. Uende kwa mwanamume mwenzako mwambie, mzee, nimekuja kuchukua mali yako. Akwambie ndio au hapana. Kama uliiba, utaibiwa kwa nyumba. Kama hukufanya atii, atakutii kwa nyumba. Ni mambo ni magumu. Kwa hiyo hiyo. Sasa huo ndio Ukristo ulionyooka. Kwa maana kumbuka Abraham. Abraham ndiye aliyemtafutia Isaac nini? Mtoto mwanamke. Akamwambia fanya hivi, akamwambia Ezekiel, si Ezekiel, ni Eliezer. Akamwambia nenda nitafutie mwanamke mtoto kijana yangu. Katika Israeli mzee alikuwa anawajibika kwa mwanaume anayeingia kwenye boma yake. Sasa leo kuna uhuru wa kujichagulia, lakini huo uhuru hauendi kinyume na amri. Heshimu nani? Baba na nani? So unapojichagulia kumbuka kuheshimu hiyo amri kwamba mama ndiye wa kwanza anafaa kuheshimu. Mpelekee huyo mwanamume, muulize mama na kirocho mwako mpima ngubia. Mama akikwambia mimi naona huyu anaweza kuletea maneno,
Agoteba gwaukwa kororera.
swali ni hili: kwa nini ni wizi na ni, by the way, kuiba ni dhambi? Kuiba ni dhambi? Dhambi. Kwa hivyo wengine wetu tumeiba na tuko kwa ndoa. Tolenywa mweme yo boibi. Hiyo maneno ni ngumu. So ni kwa nini Mungu anasisitiza ya kwanza kwamba uwaji, by the way, principle ya maandiko ni hii. So let me give an example. Rebecca. So Rebecca akifika form 4, ameamua anataka kuolewa. Mwanaume yeyote, sasa practically kukufunza sasa. Mwanaume yeyote akija kuambia, ai, mtu kachuka lumya, mwambie nashukuru, sina ruhusa kukuongelesha, nenda ongea na baba. Oye kalo musacha. Musacha boli. Akona ndikieke. Again sasa. Mnanielewa vizuri? That's a man. Sijui kama naelewa vizuri. Hebu niulize swali Boaz. Unaweza kuwa hauko serious na kabisa kabisa na huyo mwanamke alafu na baba yake. Lazima ujipime vizuri, lazima uwaze vizuri, sio? So ukitaka ya kwanza kujua huyu ni mwanamume, anapokuja mwambie naomba kabla haujaendelea nenda ongea na baba. Si unajua baba yako vizuri? Mwambie nenda ongea na baba. Akifunga suruali hivi, aamue aenda ongea na baba, baba atakuambia ni mwanaume au sio nini? Kwa nini ni jambo la maana wazazi kupatiwa nafasi yao ya kwanza? Tusome hapa. Wakati taabu nyingi sana hutokana na nini? Someni hapo. Ama mko paradiso? Hiyo ndoa mko paradiso ndani? Wakati ambapo taabu nyingi sana, simaanishi ndoa ni taabu. Namaanisha hivi, taabu nyingi hutokana na nini? Na ndoa. Kwa nini vijana hawatakuwa na nini? Na hekima. Kuwa na hekima. Sasa ndio hekima, ndio hiyo siri hapo. Anasema hivi, kwa nini wataendelea kuhisi kwamba hawahitaji mashauri ya watu wazee au watu wazima na wenye uzoefu zaidi? Maisha haya ya ndoa ni shida tu, sio? Kumaanisha hivi, wewe Rebecca nisikize vizuri. Ukiona pale kule kwenu jirani anampiga mke wake, sawa? Wewe jiulize, mimi nitafanya nini nisije kupigwa? Tumia nini? Hekima. Na nielewa vizuri. Kama kwa mfano, usiandike, si lazima uandike kwanza, sikiza vizuri, sawa? Ukiangalia pale kwa nyumba, alafu kagundua baba anapiga mama, jaribu kujiuliza, mimi kule nitakapoenda nitafanya nini nisije kupigwa? Kimbia uliza mama, ingi wako atekebe. Sio kama naelewa vizuri. Yaani nenda kwa watu wazima walio na uzoefu zaidi. Mbamanyete bintebi. Baba anajua alifanya makosa wapi, mama anajua alifanya makosa wapi, atakuibia siri akwambia mwanone. Hivi ntebi chere nikieke. Chere mwa.
Kama mama anakupenda atakuambia kweli, akuambie mimi kulingana na uzoefu wangu nimejifunza hivi, kuwa na upole, taratibu. Alafu anasema hivi, katika biashara wanaume na wanawake huonyesha tahadhari kubwa. Ngoja kidogo. Wangapi ambao haujawahi uliza wakati unapopanda mahindi, hii mbegu ni nzuri? Wangapi hawajauliza hivyo? Wangapi hawajawahi uliza kwamba hii mbegu ni nzuri? Mnauliza hiyo kitu, sio? Na huu msimu una kioroche chingenda useme tuma. Wangapi ambao mmewahi fanya hivyo?
Hakuna.
Wangapi mmewahi fanya hivyo?
Tunafanyanga tukipanda.
Mnafanyaga hivyo? Kwa hivyo alafu namuuliza ndawe chiri vukomia samakara nchimo kiwo. Wangapi ambao mnafanyaga hivyo? Mnaulizaga swali hiyo? Sawa, swali. Kati ya biashara na makaa na shamba na ndoa ni gani nzito zaidi?
Ndoa.
Ndoa. Sasa how come wanawake na wanaume wanaingia kwa ndoa bila mashauri? Na mbona iko hivyo? Shetani anataka iwe hivyo kwa sababu anajua wakiingia bila mashauri atawapata. Waso wenyomo mwako mwachi utaraji kwera waki liko mutu. Umeingia kwa ndoa, miezi ijaenda kuisha, umekuwa mjamzito, unaanza kuambia mimi siku kuambia ujifungue. Njina wataduli hiyo mwana. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuingia kwa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hujatafuta ushauri. Je, watoto watashauriana tu na matamanio na mielekeo yao bila kujali ushauri na hukumu ya wazazi wao? Wana wao vijana wa swali. Boaz, wewe na huyo mmeshapatana, mmeshashauriana, mnapendana. Je, hii inatosha? Sasa nyinyi mshapendana, Rebecca na mwingine kwa barabara huko. Mshapendana, mshashauriana. Hiyo inatosha tu. Yaani ni watoto wanaoshauriana. Yaani sijui kama nielewa. Wewe unashauriana na mtu ambaye ako form 2 saa hii. Mnashauriana kitu gani? You know sometimes the foolishness we do. Yaani kuna vitu ambavyo tunavifanya vya ujinga. Sasa mtu ako class 8, by the way. Hamjawahi sikia mtu ako class 8 ameshatoroka kwa ameenda kuolewa. Sasa nani amemshauri? Ameshauriwa na mtoto mwenzako. Sio? Bila kujali mashauri ya nani?
Ya mzazi.
Ya mzazi. Sio? Wengine huonekana kutoweka kamwe wazo juu ya matakwa au mapendeleo ya wazazi wao. Kumaanisha haujali mzazi anafikiria nini. Okay? Wala kufikiria uamuzi wao uliokomaa. Yaani kumaanisha hivi, kati ya wewe na mzazi wako, nani ambaye ako na ushauri ambao umekomaa?
Mzazi.
Kwa unafaa uende ukamuulize mzazi na kionoroche. Sio? So anasema ya kwamba wengine hawaonekani kutoweka kamwe wazo juu ya matakwa au mapendeleo ya wazazi wao. Kumaanisha hawafikirii kuhusu mawazo na vile ambavyo wazazi wanavyotaka. Alafu anasema hivi, wala kufikiria uamuzi wao uliokomaa. Kwa mfano, tuseme hivi, Boaz ni kwa mfano hivi. Boaz ameenda kwa baba ya, kumbushe jina.
Ana.
Ann. So Boaz ameenda kwa baba ya Ann. Alafu mzee akwambie umekuja kufanya? Unajua ukienda kwa mzee usifikirie na wana kuachia kwa kila maruzi. Hauna kitu kama hiyo. Anataka apime hii kitu ni mwanamume kweli ama si mwanaume. So utakorogwa, sio? Alafu baba ya Ann akisha kukoroga angalie uko sawa lakini bado haujakuwa sawa. Kuambie ni sawa, nimeshakusikia, nitakupatia majibu. Unajua sasa baba hawezi kupatia majibu. Anapatia majibu nani? Ann. Aitwe Ann. Na wacha na bona morora lakini jana morora nafikiria unahitaji nini? Time. Sasa swali. Uamuzi uliokomaa ni wa nani hapo?
Mzazi.
Ni wa mzazi. So Ann anafaa afanye nini?
Mzazi.
Afuate maagizo ya nani?
Mzazi.
Lakini watoto wakati mwingi hawafuati mawazo na uamuzi wa mzazi aliyekomaa. Anaamini yeye mwenyewe anatosha kuamua. Okay, so baada ya kuamua na wakuamua hivyo nje bwana tuakona nini? Si ndivyo unasema ana si ndivyo tunasema? So unatoka unaenda. One mwaka mmoja ukienda, silapu ishapigwa. Silapu ikishapigwa, kibahati nzuri, kibahati mbaya, ushapata mtoto wa kwanza. Na kuambia sikukuwa tayari. Hata sikukuwa tayari. Okay. Mwaka ule unang'ang'ana kulea mtoto, matatizo kwa nyumba, unarudi wapi sasa? Huwa mnarudi wapi? Niambie, huwa mnarudi wapi?
Kwa baba.
Kwenu tena, kwa yule yule aliyekuambia tulia. Kwa yule yule ndio unarudi kule. Sasa swali, amekuwa sasa je wa maana? Amekuwa sasa wa maana arudi huko? Mbona hamjashauriana na wewe mpenzi wako muendelee kupigana? Sasa mbona mumkumbuka baba nyumbani na mama nyumbani? Na nimbote seito na mama nyumba hiyo. Hello? Yaani umeingia kwako unaambia mtu kwamba mimi niko na kwetu. Sasa swali, before utoke kwenu, uliwauliza wa kwenu wakuambia nini? Akwambia enda mbele. Niko sure wa kwenu alikuambia tuliza boy taratibu. Na kumwambia jitigana enda muone. Sasa ushafika kwako. Anamwambia ni mbona kuseito. Sababu ya utoto. Sawa? Alafu anasema hivi. Ubinafsi umefunga milango ya nini? Ya mioyo. Ya mioyo yao. Kwa mapenzi ya kitu gani? Kwa mapenzi kaa upright, soma mbele. Mapenzi ya nini kwa hapo mbele? Yeah? Mapenzi ya kitoto. Kwa hivyo kuna mapenzi lakini ya nini? Ya kitoto. Na hiyo mapenzi ya kitoto imefunga kitu gani? Milango ya mashauri, kumaanisha mzee anaongea, baba anaongea, mama anaongea, ndugu yako mkubwa anaongea, anakuambia, wanakuimbia mbulie tenge aingi. Mlango fatu gani? Umefungwa. Sasa kumbuka walisema mapenzi ni kufumba macho, lakini ndoa ufumbua kidunia, sio? Ushaingia kule mwaka wa kwanza, wa pili, matatizo ndio haya. Moja ya makosa makubwa zaidi yanayohusiana na masomo ama jambo hili ni kwamba vijana na wasio na uzoefu lazima mapenzi yao yasi njitonchanda njinamwi nje ntigana nje mwana kogenda njitonchanda. Hapo ndo wakati mzee amekuambia mbona baba tena kuboi lakini sasa chiyo moroji. Sasa unaona ya kwamba mapenzi yako kwake hautaki yaguze nje tomo kuna nje namo choa. By the way, mmesikia mabuka? By the way, hebu niulize swali. Rose. Acha nizime kitu kidogo. Uliwaambia kwa mama kwamba nje nacho wala. Ulimwambia mama hivyo? Hukumwambia? Acha nikwambie. Yaani ndio maana wafunza hii kitu. Ninawafunza next time mtoto amwambia ukweli bayana jinsi mambo ilivyo, mwambie njeme tena kwa tena kwa ni manyete. Ngaya nyola mnacha ndege. Si kama nielewa vizuri. That's the whole point. Yeah. Okay. So hawataki mapenzi yao ifanye kitu gani? Yasumbuliwe. Kwamba lazima kusiwe na nini? Na kuingiliwa katika uzoefu wao wa nini? Njilipata experience yo bwanchani. Mimi usijamii mama nje kora ndikike. Nti. Ikiwa kumewahi kuwa na somo ama jambo ambalo lilihitaji kutazamwa katika kila mtazamo, ni jambo hili. Jambo la nini? La ndoa. Kwa hivyo kama kuna jambo nafaa ufungue moyo kwa wazazi walichambue, ni mtu wa kuoa. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wako kama wanakujali hawatakuongoza vibaya.
So anasema akiwa hivi, ikiwa, sikizeni vizuri. Rebecca, shika hivi. Sasa hiyo ndio hii wengine ishapita hao wengine wote. Sasa wewe ndio tunazungumzia. Na gravity sio inapotea wapi? Ikiwa umebarikiwa na wazazi wanao si, wewe sikisika hapa. Mwata tu. Sawa? Haleluya. Ikiwa umebarikiwa na nini? Na wazazi, yani huo ni mbaraka. Na wazazi wanaomcha nani? Mungu. Tafuta ushauri kutoka kwao.
Kwao.
Kwa nini? Wafungulie nini? Matumaini, hopes zako na mipango yako. Kujifunza masomo ambayo uzoefu wao, experience yao ya maisha imewafundisha, na utaepuka mengi. So unaambia mama, unamwambia, unakaa chini unamwambia mjomba tena ndo chinga ngole sukuru class tinyu motebi hotenga kyo mwana ono nje na mnyako tenga ngaino ama hiyo ni ukweli. Sababu unajua tumezaliwa na wazazi ambao pia walitoka shule, sio? Akaambiwa ni mbwaza mugondo. Najua mapenzi ya utoto. Ai. Because ukifikiria ile kitu ambayo tunaambianaga ama tulikuwa tunaambianaga, unaona utoto wenyewe, yani utoto kabisa yani. So because unajua, let me tell you, ukiwa mtu mzima ule utoto uliokuwa nao unafanya kitu gani?
Inaisha.
Unaisha. So ukishaisha, ukikaa chini ukianza kureflect nyuma, unagundua kina ngaine.
Baada ya kuumia.
So sasa wewe unatamani ya kwamba
Emiaka erane gochia maega.
ni kweli. Lakini haiwezi rudi. So what you do is simple. Unasaidia mtoto asirudie nini?
Makosa.
Makosa. So unamwambia mwana one nabagotebi nakwire sukuru. Lakini njina na njina nabatege tukuboigo. Atakwambia je, najua mama huyo ni baba, huyo namjua. Mwotebi kwa kieke kara soma. Sasa huyo ndio mtoto ambaye amebarikiwa na nani? Na wazazi wa Kristo. Sababu mzazi, unajua kuna tofauti ya mzazi Mkristo na mzazi kafiri. Sababu mzazi Mkristo matamanio yake ni upate familia nzuri itakayokujenga kiroho, sawa? Kwa hivyo chochote atakachokuambia kina nini? Sababu. Sawa? So kama umebarikiwa na mzazi Mkristo, haufai kupiga hatua ya kuingia kwa ndoa bila ruhusa ya nani? Ruhusa yake. Sio kumaanisha ya kwamba mzazi ni Mungu, hapana. Ni kumaanisha experience yake imefanya kitu gani? Imemfunza. Atakwambia mimi ninavyoona wazee wa leo labda usiwategemee sana. Hebu jaribu kujiwekea kabisa kwako kidogo kidogo, ujihifadhi, labda ukiingia upate naye atakapo mwelekeo kwa kile onyo kio bwata wewe kona, si kweli? Ama akuambie kwa mfano, tuseme ya kwamba kuna wazazi ambao kwa kweli wamepatiwa mbaraka kwa kuwa na ile hali ya kumcha Mungu. Ukimpelekea mwanaume jinsi atakavyokuwa anaongea naye, ataona kwamba huyu mwanaume ni kuna uwezekano labda anajifanya au hayuko mwanaume sawa. Atakwambia mimi ninavyomuona huyu niko na maswali na yeye. Ukishasikia hivyo, hiyo ni break. Yaani hiyo ni break kwamba naenda nini? Taratibu. Kumbuka tuliambiwa hivi last week kwamba nenda pole pole, sio? So pole pole inamaanisha kunahitaji nini? Break, sio? So unapompelekea mchumba nyumbani mzazi akakwambia mimi ninavyomuona kuna maswali, hiyo ni break. Nenda nini? Taratibu hadi wakati ambapo utakuwa na uhakika. Okay. Sasa ikiwa mtu hajabarikiwa na mzazi Mkristo, anafaa afanye nini? Kama haujabarikiwa na mzazi Mkristo, unafaa ufanye nini?